Bado kwema?
Kwema niambie.
Uzuri.
Namshukuru Mungu ali mzuri. Kama jina lako.
Mashindano yameanza makubwa ya CAF.
Ndio.
Ndio moja ya mashindano ambayo yanavutia, kuna watu wengine hawatizami ligi, hawavutiwagi na ligi.
Ndio.
Yeye anakuja Champions League. Wewe ni mmoja wapo. Kwa nini huvutiwagi na ligi? Unapenda sana Champions League, Ricardo?
Kwa sababu huko ndio kwenye ushindani wa kweli tunauona. Huko ni ushindani tunauona kabisa. Yaani huko ndio unapojua kwamba timu zipo level gani. Na naona kabisa mechi, naona kabisa mechi kabisa zinachezwa kabisa. Tofauti na kwenye ligi. Kwenye ligi hata Yanga nichukue mimi, Simba kuchukue wewe ukacheza center half, mimi nicheze namba 8 pale. Imadi tunaitwa Simba au tunaitwa Yanga, basi tapata tu matokeo kwa hali yote. Lakini huku Champions League ndio unapogundua kwamba una quality player au hauna quality player kuna Champions League. Unaposikia Simba mbovu sio kwenye ligi mara nyingi, kwenye Champions League. Unaposikia Yanga mbovu kwenye Champions League. Sasa huko ndo kwenye mashindano ya ukweli. Yanga bingwa mara 4 hapa bara, hapa nyumbani. Lakini Champions League ameingia robo finali sio mara mbili, mara moja ameingia robo finali katika miaka mingapi? Katika miaka yote minne.
Makundi mara mbili.
Sheva mzuri, mara tatu.
Matatu.
Unajua kama si jambo dogo hilo. Kaboko ni huko ni kiume ume. Kwa maana yake ugumu wa kule na raha ya kule tunaona kweli mpira haswa. Watu wanacheza mapambano haswa. Wanacheza na mabingwa maana yake. Kwa si jambo ndio kitu tunachotaka sisi. Vipimo sahihi ndio huko. Vipi?
Ricardo, wakati makundi anatoka, Young Africans ni moja ya watu ambao walikuwa kwenye kundi gumu kwa muonekano. Kuwa na Waarabu watatu ni moja kitu ambacho kimewastua watu wengi sana. Guantanamo Bay Zanzibar pale Yanga amekusanya alama zake tatu dhidi ya FAR Rabat ambao watu waliamini ni mchezo mgumu kwa Young Africans, lakini wao waliufanya kwa rahisi na wakaondoka na alama tatu. Naenda dhidi ya JS Kabylie. Bado naamini kundi la Yanga ni gumu, lakini pia ushindi dhidi ya FAR Rabat unaongeza kitu gani kwa katika mchezo wa away dhidi ya JS Kabylie?
Ugumu unakuja kwa sababu kutokana na mara nyingi katika mashindano ya Afrika wapinzani wagumu zaidi ni Waarabu. Hata ukiangalia katika tuseme tutoka mwaka 2010 mpaka hii na 25, Waarabu ndio wamecheza fainali nyingi. Yaani unakuta wanabadilishana. Basi kama ameingia huko, wameingia timu za watu weusi, labda ndio wameingia Mazembe, unamkuta Mazembe ndio kacheza fainali, labda unamkuta Orlando kacheza fainali, Kaizer Chiefs kacheza fainali, Mamelodi kacheza fainali, na huko shirikisho labda unakutana na Yanga, Simba. Lakini asilimia kubwa unakuta Waarabu. Na Waarabu ambao washabadilishana. Maana unajua kuna wale ukisema Waarabu labda kusema labda Al Ahly peke yake au Zamalek. Tushaona tofauti tofauti, Berkane tushaona, FAR Rabat hawa. Nafikiri FAR Rabat pekee ndio ni JS Kabylie tushamuona huko timu kibao.
JS Kabylie kishachukua
Ni FAR Rabat pekee ambaye hajakuwa tishio sana barani Afrika. Nani kama ni timu ambayo nayo imeanza kujitengeneza kipindi hiki. Na hata ukiangalia katika mashindano ya Champions League hii nafikiri anaingia mara kuingia group stage hii ni mara pili, ya pili ama ya tatu sikosei. Lakini zote tunajitafuta, alikuwa bado hajakujipata. Na hata kufika robo, nafikiri robo alifika msimu uliopita ndio aliingia robo kwa mara ya kwanza. Aliingia ama hajafika robo finali, naye pia ana struggle. JS Kabylie alipotea muda mrefu japokuwa na historia ya kuwa bingwa katika mashindano. Sasa ugumu unapokuja kutokana na Yanga wenyewe jinsi nao walivyo kwenye mashindano. Yanga wamekuwa na performance nzuri kwenye mashindano. Nazungumza klabu bingwa, achana na shirikisho. Wamekuwa na performance nzuri kifupi, kwa sababu mpaka sasa hivi group stage tu wamecheza hii ndio mara 4. Walikaa waliingia mwaka 98 wakakaa baada ya miaka 20 na kitu. Wakaingia tena group stage wakavuka mpaka robo finali. Na bado kidogo waende nusu finali. Wakarudi tena msimu wa pili tumeona tena struggle tena wakabaki tena makundi, na huu msimu wa tatu. Kwa hiyo mfululizo kuingia group stage ni miaka mitatu mfululizo kuingia group stage. Kwa maana wanajitengeneza, wanataka kutuonesha sasa nao nini wanataka kufanya katika mashindano ya Afrika. Kwa sababu sasa naamini mimi sipendi, mimi sio muumini wa kuamini kwamba kila kitu ni kigumu. Kwa sababu unapokuwa na malengo makubwa lazima uchague wapinzani ambao hakika watakusumbua. Yani nategemea ukitaka kuwa bingwa Afrika basi tegemea kupata ushindani kwa Al Ahly, labda Wydad, labda Raja Casablanca. Hawapo hao. Si ndio? Tuseme Mwarabu pekee ambaye tunamwona mgumu ni Al Ahly, Pyramid kaja labda Esperance kaja, si ndio? Sasa mpaka Pyramid amekuwa bingwa Afrika aliamua kupunguza wapinzani. Yaani leo hii ukisikia labda Pyramid ya na Berkane, nao nampa ushindi.
Umeona eh? Ukisikia Pyramid inacheza na labda na Esperance ya Tunisia, unaionaje game? Yaani unaona kama 50 kwa 50 anafungwa yote. Leo ukisikia Pyramid inacheza na Al Ahly Champions League, yaani unaona kama sio rahisi eh?
50 kwa 50.
Ukisikia Pyramid inacheza na Mamelodi lakini mwanzo ilikuwa ukisikia Pyramid inacheza na Mamelodi unaona anafungwa Pyramid.
50 kwa
Kwa maana yake nini? Wameamua kupunguza upinzani. Ukishapunguza wapinzani, ukishakuwa wewe sasa yaani una wapinzani wachache katika mashindano makubwa, ni rahisi wewe kuwa bingwa. Kwa hiyo maana yangu kwamba inatakiwa sasa Yanga ituoneshe sasa kwamba dhamira ya kuwa bingwa Afrika ni kupunguza washindani. Mojawapo ndo kama kile kilichofanya pale Zanzibar kumfunga FAR Rabat, kwamba kwa historia ukitazama ya FAR Rabat na Yanga kwa kipindi hiki, Yanga na rekodi nzuri, sio nzuri. Itakiwa FAR Rabat yani atetemeke yeye, sio Yanga itetemeshe na FAR Rabat. Wameshinda, amechukua pointi 3. Na Ijumaa na mchezo mwingine na JS Kabylie. Naamini tena Yanga nisipaswe ni kuona kwamba Yanga tena anakwenda kustruggle kule. Kwa sababu kwa kipindi hiki huwezi kuweka uzito wa JS Kabylie na Yanga. Kwa sababu ukiangalia kuna mchezaji anaitwa Abubakar Sarr. Yaani yule ukimchukua ukimleta Yanga na apate nafasi. Kule panga pangua. Hiyo timu itakufungaje? Utakuwa na kichaa ukifungwa na timu. Na tena ukipoteza na JS Kabylie kwa kwake, yani ukifungwa na JS Kabylie manake jiondoe kabisa katika yeye kusema unataka kuwa bingwa Afrika. Una maana kuwa bingwa Afrika. Hizo ndio mechi ambazo zinaweza kuonyesha mimi bana nataka ubingwa Afrika. Unakwenda mpaka pale, sio lazima uchukue pointi 3. Chukua alama yako moja tupumzika, rudi hapa, mambo yaende upya. Kwa hiyo ugumu kwa sababu ya Uarabu, lakini tumeangalia jinsi kundi lilivyo, sioni kusema kwamba Yanga atakosa nafasi. Nafasi anayo, kwa sababu ukiangalia kwa current kuanzia 2020 mpaka 25 utaweka pale Ahly anafuata Yanga, FAR Rabat, JS Kabylie. Yanga washinde wenyewe tu, na wakikosa nafasi maana yake ni upumbavu wao, sio ugumu wa kundi wala sio ugumu wa vilabu, sio JS Kabylie wala FAR Rabat. Labda pekee nasema Al Ahly kwa sababu katika miaka mitano unajua nini alichokifanya katika mpira wa Afrika, ndio mgumu pekee kuanzia quality kila, lakini sio hao wengine kwamba ni level ambayo Yanga anaweza kufuana nao na akachukua alama hata 4-4 kama anaamua. Ni upumbavu tu. Yaani mfano hii huyu FAR Rabat huyu nani huyu JS Kabylie, chukua mweke nani Orlando, mweke pale ama Kaizer Chiefs, anaruka nao vizuri tu hao. Wala tena bana hata Stellenbosch anaruka nao wote vizuri tu hao. Utasikia hata pacha anasikia na kumpiga huko kwa Algeria. Sio uzito hivyo. Ni maneno tu, sababu umetoka Morocco, umetoka wapi? Ni maneno tu, lakini unaweza kuruka nao, ni hesabu tu, ukamwona unaweka approach game ipi, unakwenda huko kwao na huko ukachukua alama kwa huko bila pressure ina yote. Yeah.